Uhali gani? Mara mingi sana wanawake wamelalamika kuwa chali yangu amenigonga kuni na akalala, alafu ana take long ndio tena aamushe kuni, na mimi huku ameniwacha na nyege. Sasa inabidi nang'ang'ana nayo, hata saa zingine ikose kuamuka na tuchapane kuni asubuhi, na tena labda hiyo asubuhi akose kunifikisha kileleni. So ninabaki na maumivu, ninabaki siwezi hata kuridhishwa. Inabidi naenda kwenye choo ama natafuta mpango mwingine wa kando wa kuweza kuniridhisha. My brother, nitafanyaje ndiposa niweze kuamsha kuni ama niweze kuchapa kuni round 2 kwa haraka bila ya kuwaste muda? Sababu naibika, nasikia aibu kuwa maybe nimechapa dem kuni alafu huyu dem anataka na mimi huku hii kitu imekataa kuamka. Nitafanyaje? Sikiza. Kabla tuendelee, nitakuomba tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na upress that notification bell. Kwani kulike ina kucost how much? Kulike ina kucost nini? Kusubscribe ina kucost nini? Na kushare ina kucost nini? It's absolutely free. Mtazamaji, ndugu yangu, my sister, hii video najua inahusu sana both parties, mwanaume na mwanamke, kwa sababu ni both parties ambao tunaumia. Unapata mwanaume anataka lakini imekataa, mwanamke anataka lakini kuni imekataa. Mtafanya vipi? Jambo la kwanza ambalo nafaa kujua wewe kama mwanamke, wewe, usafi ni kitu ya muhimu sana. Kunaweza kuwa na sababu ambayo huyu jamaa kuni imekataa kusimama, na mojawapo ni usafi. Aliingia akapata kuna ka uvundo, na unajua shoti ya kwanza ile inakuanga na ile anxiety, tamaa, nyege. Akishamwaga ni hivyo sasa, roho inamtoka. Umeelewa? Jambo la pili, kama ni mtu mmekutana naye kwa mara ya kwanza, amekuchapa kuni alafu imekataa kusimama, wewe jua kuwa huyo mtu ama huyo mwanaume hayuko connected na wewe, yani roho yake haiko karibu na wewe. Jambo la pili, la tatu linaweza kuwa ni medical condition, especially wale watu ambao wanagonjeka kisukari, wana hiyo shida, hawaendi kwa muda mrefu. So as I usually say, communication is very important in any relationship. Communicate, mwambie mtu wako mimi niko hivi na hivi, so ukiona iko hivi tulia tafadhali, alafu kwa muda, after some time mambo itakuwa iko sawa. Jambo lingine ambalo linaweza sababisha kuni kukataa kuamka kwa round 2 ni kwa sababu kuna wale wanaume ambao huwa wanavaa tight underwear, so you are making your kuni weak instead of stronger. Jambo la nne ni kwamba huyu mwanaume anaweza kuwa ni bibi ya mwanaume mwingine. Namaanisha nini? Namaanisha huyu mwanaume anaweza kuwa anatombwa mkundu, na unavyojua ama kama haujui basi jua hivi, mwanaume ambaye analimwa buti, ambaye anapigwa kuni kwa mkundu, huwa inasababisha kuni yake inakuwa weak. The reason being, ndiposa kuni iweze kukua strong, ndiposa kuni isimame stiff for a long period of time, lazima mkundu ukaze. Sasa kama mwanaume anadinywa mkundu, inamaanisha ile break inakatwa, Ile stamina ambayo inahitajika ndiposa, yani kukaza mkundu ndio kuni isimame, haiko tena. Yani misuli ya mikundu haiko. Umeni understand? Jambo lingine ni kwamba huyu mwanaume anaweza kuwa alikuwa anatumia madawa za kuboost kuni. Kuboost kuni, yani kuni ikuwe strong. Alikuwa ni ule shupavu wa kuchapana kuni, lakini kwa madawa. Sasa madawa yamekataa kazi. Kuni inakuwa kana kwamba ni konokono ama ni mudfish. Ni vipi utafanya kama uko normal? Maybe hauna medical condition. Hawa medical condition tunawaweka kando, sawa? Sababu upande wa kiafya hauwezi epuka ikija ni medical condition, huwezi epuka. Lakini kuna uwezekano kuwa unaweza, yani kuna uwezo wa kuenda kuangaliwa na utibiwe. Sasa hawa wengine wa kujitakia sijui tutawasaidia vipi, lakini kama ulikuwa unatumia madawa, tuseme kwa mfano ulikuwa unatumia madawa kuboost kuni, huu ni msiba wa kujitakia. Kama unanisikiza, kama unanuia kuitumia, wachana nayo, usijaribu. Heri ile kuni yako ndogo ambayo itakaa kwa muda mrefu kushinda kuenda kufanya kitu ambayo itakudhuru huko mbeleni. Utakuwa unaangalia tu matako ya mwanamke unatamani, lakini kuni isimami. Unaona tu vile wanaume wanadinyana kule, unatamani, haisimami. Kwa sababu the aftermath ya kutumia drugs kuboost kuni ni mbaya. Now, utafanya vipi ndiposa uweze kusimamisha hii kuni kwa haraka? Kwa upesi? My sister, jamaa akisha kuchapa kuni kwa shoti ya kwanza, amuka, nenda kwenye bafu, osha ile nunu yako kwa maji ya baridi. Nimesema kwa maji ya baridi, sio warm water, please. Sikiza na uelewe, kwa maji ya baridi. Sababu ya mimi kukuambia kwa maji ya baridi ni ule mwanaume amekumwagia spamo ambayo ni warm. Sasa kuma yako iko warm na uko na ile joto yako. Ndiposa uweze kutoa hii joto pale kwa nunu, kufukuza hii joto pale kwa nunu, ile spamo ambayo alikumwagia iweze kukua, ibaki kukua ni kama baridi. Osha kwa maji ya baridi. Alafu ukishaosha kwa maji ya baridi, of course ile joto yenye ilikuwa iko hapo ushaitoa. Sasa damu huwa inakimbia kwa haraka sana kuweza kufunika ile place ama kukava ile place na joto, na ikikuja ikava ile place na joto, ile place inakuwa iko active with fresh blood na ile warmth. Sasa ile warmth inakuwa iko juu. Pale kando kando kuna baridi, lakini pale ndani kuna joto. Unanielewa? Alafu hii nunu imekuja imekuwa ni kama imeshrink, inafanya ni kama iko tight kidogo. Baadaye kuja mpanguse mwanaume kwa kitambaa cha warm. Kitambaa cha warm. Mimi husema ukiingia kwenye bedroom, chukua kitambaa cha warm kiweke pale kando, ama si hata kitambaa cha warm, kitambaa kama face towel, alafu na maji kwa thermos na besheni. Ukimaliza kupigana kuni, chukua kitambaa cha warm ama maji, wekelea kwa beseni, kitambaa kitumbukize, kikue warm, mpanguse yule mwanaume ile kuni yake, sababu ukimweka kwa maji ya baridi Hiyo kuni haitaamuka kwa haraka. So kipanguze, impanguse na ile kitambaa cha warm kwa utaratibu, huku unamtandaza mkono wako kwa mwili wake. Unacheza cheza na hizi balls zake, ukicheza na ile kuni yake na hiki kitambaa cha warm. Unampangusa mwili wake mzuri, ukitembeza hiki kitambaa cha warm kwa mwili wake, ni kana kwamba unamfanyia massage. Unacheza na hii kuni yake. Ukimumunya pale, ukikiss pale kwa ile nipples zake, hii kuni yake unacheza na balls, na hii kuni yake unapitisha na kitambaa cha warm. Ukishampasha hivyo, kuweka kitambaa kando, alafu sasa mkalie kana kwamba unataka kumride. Na ndugu yangu, ikiwa kweli unataka kupatia huyu dem shot ya pili, always concentrate na umwangalie yule mwanamke mwili wake, sababu the more unamwangalia the more unakuwa turned on. Ukimwangalia yale makalio, ukimwangalia vile anainama, unaangalia ile nunu yake, vile anakugusa, unaweka hisia zako pale, unamsikiza vile anakutouch. Hata pia wakati anakugusa, pia wewe unakuja unamgusagusa ile nunu yake. Unajua wakati unagusa ile nunu yake, inakuletea ile nini, sensitivity, inakuturn on. Ukigusa ile nunu yake, ukigusagusa kile kinembe chake, ukimgusa mwili wake, ukimgusa nyonyo yake, inakufanya unakuwa turned on, inakupandisha nyege pia. Na wewe pia mwanamke pia anakudaradara hivyo, inakupandisha. Una make sure akili yako na all the concentration iko pale kwa kuchapana kuni. Don't switch to other things. Na wakati mmechapana kuni, mmemaliza shot ya kwanza, stop talking about rent, sijui school fees, sijui nini. Don't talk about that. You should be talking about mambo na kuchapana kuni pale ndani. Don't change the topic. Maintain the topic ni kuchapana kuni. Umeelewa? Sasa wakati umeshafanya hayo yote, mwanadada unakuja unakalia ile kuni yake. Ndio haijasimama vile, lakini imeshaanza kukuwa na ile sense. Unakalia ile kuni yake, unaiweka katikati ya ile lips za kuma yako, sababu ile pale katikati joto imekuwa iko juu. Huku kando kando kuna kabaridi na pale juu kuna joto. So hii kuni inachanganyikiwa, anapata kuchanganyikiwa, kuna baridi kuna joto, kuna baridi kuna joto, na hii joto ya pale katikati iko juu. Sasa unaanza kurub ile nunu yako pale katikati ya ile lips na kuni, una rub hapo katikati, unairub hapo katikati as if unamride. Alafu unamuinamishia hivi nyonyo zako, so ananyonya zile nyonyo na huku unafanya ni kama una slide kwa ile kuni. Utasikia kuni inainuka pole pole, inainuka sababu pale akikunyonya na kuni huku ina sense, anasikia raha, ile akili yake inaanza kureact, kuni inaanza kureact. Nyege na mpanda kidogo, kuni imeinuka. Ikishainuka hivi, ingiza ndani. Ukiingiza ndani sasa anza kumride. So the more unamride, the more kuni inakuwa strong, the more unamride, kuni inakuwa strong kidogo. Jamaa amekuwa active. Akikuwa active, then there you go. Hapo utapokea shoti yako mzuri sana. Na we mwanaume utaamsha kuni kivirahisi hivyo, rahisi hivyo. But usiwe uko pale kwa kuchapana kuni, umeshiba excess na uko na njaa. Inafaa ukue pale katikati, sawa? Ndiposa ukishachapa shoti ya kwanza, unajua ya kwanza huwa inakuja tu haraka, itategemea na mwanaume, eh? Lakini sasa hii ya pili, pale ndio kuna mauano, pale ndio kuna kazi. Chapa kuni kuchapa, lima kuni kulima, Mpaka mwanadada anakubali, mpaka anasema dadi, nimekubali hii kitu iko leo, umeweza hii job.
Na always angalia upande wako wa kukula. Na wewe mwanamke ukitaka jamaa akupe game poa, akupe shoti ya pili kwa raha, angalia diet yake, angalia tumbo yake. La sivyo utashinda ukilalamika siku zote, huyu mwanaume akuchapi shoti ya pili. Lakini ikiwa huyu mwanaume umejaribu hiyo yote na imekataa, then there must be a very big problem. Na big problem, rudi kule nyuma mahali nilianzia, angalia shida inaweza kuwa iko wapi kwa haya mambo ambayo nilisema. Sababu pia concentration matters a lot. Na mtu akiwa ako na stress, mwanaume akiwa na stress, ukimbembeleza vizuri, hiyo kuni ndio itamsaidia ku reduce that stress. Lakini akiwa na depression na vitu zingine, sijui vitu nini zinamsumbua akili, pia inaweza changia kutochapana kuni vizuri. Lakini kutochapana kuni vizuri haiwezi kuwa ni kila siku. Si unaelewa? Sasa ikiwa ni mazoea, basi kuna shida, au sio? Thank you so much for watching my video. I really do appreciate and nina understand umeweza kupata kuelewa 1, 2, 3 kuhusiana na hali ya kuchapa kuni kwa round 2. I really do appreciate.